Msanii wa Bongofleva Zuchu akitaka kuondoka WCB Wasafi atalazimika kulipa lebo hiyo sio chini ya shilingi bilioni 5 kwa kuvunja mkataba. Kauli hiyo imetolewa na miongoni mwa mameneja wa WCB Wasafi Babu Tale katika mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini. Hadi sasa WCB Wasafi record label yake Diamond Platnumz imeshaondokewa na wasanii watatu ambao ni Rich Mavoko, Harmonize na Rayvanny. Hata hivyo, kwa mujibu wa Babu Tale ambaye pia ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Rich Mavoko hakudaiwa chochote alipoondoka katika lebo hiyo. Siku moja Zuchu akitaka kuondoka atatulipa bilioni 5 kwa sababu thamani yake ni kubwa. Ni mwanamuziki wa kike anayefanya vizuri Afrika Mashariki yote, nchi saba anafanya vizuri, amesema. Thamani yake ni kubwa mno, yule utamuuza kwa milioni 500, yule ni bilioni 5, bilioni 10, bora tuweke ndani tujue moja, amesema Babu Tale. Ikumbukwe Zuchu alitangazwa rasmi kuwa chini ya WCB Wasafi hapo Aprili 8, 2020 na kazi zake kuanza kutoka Aprili 12, 2020 na zote zilipatikana katika EP yake ya I Am Zuchu yenye nyimbo 7 huku akiwashirikisha Mbosso na Khadija Kopa.